Mkongwe wa Zanzibar ulitangazwa kuwa ni urithi wa dunia na UNESCO mnamo mwaka wa 2000. Hii ni kutokana na historia yake tajiri, lakini pia usanifu wake wa kipekee na umuhimu wake kiutamaduni. Wengi wanajiuliza ni sababu gani hasa zilizopelekea mji huu kutangazwa ni urithi wa dunia. Kuna historia tofauti ambazo zimeweza kufanya mji huu kuweza kukidhi vigezo vya kutangazwa kuwa ni urithi wa dunia, ikiwemo usanifu wa kipekee wa majengo. Majengo yake yamejengwa kwa mawe ya matumbawe na yana milango mikubwa ya Kizanzibari yenye michoro ya kupendeza. Lakini pia mchanganyiko wa mitindo ya lugha za Kiarabu, Kiswahili na hata lugha nyingine imewavutia wengi. Jambo la pili ni urithi wa kihistoria na kidini. Kuna majengo ya kihistoria kama vile Bait la Jebu, Ngome Kongwe, Msikiti wa Malindi na Kanisa Kuu la Anglikana lililojengwa kwenye eneo la soko la watumwa. Jambo jingine ni umuhimu wa kijamii na kiuchumi. Sehemu hii ni kivutio kikubwa cha watalii, wakiingizia Zanzibar mapato kupitia utalii na uhifadhi wa urithi wake wa kiutamaduni.